Sasa rudi katika sehemu yako. Farajaa mayitan, akarudi tena kufa. Wale wanafunzi walitaka Isa mchukue wampeleke katika majumba na mitaani huko watu wakapate kumwona. Isa akasema huyu tumemtoa hapa kwa sababu ya dharura tu ya kutuelezea. Sasa mtakapompeleka huko katika majumba ya watu, nyie ndo mtampa chakula. Huyu riziki zake ndo zishakwisha, nani atampa chakula huyu? Sasa sishakufa sisi, sasa ni kumwombea tena kurudi huko huko alikokuwa, faida tushaipata. Akarudi Sayyidina Nuhu alayhi salam akaambiwa na Mwenyezi Mungu katika jahazi hilo, fa idha jaa amruna wafarat tanur qulna ihmil fiha min kulli zawjaini ithnaini wa ahlaka, tukamwambia likishapasuka uso wa ardhi. Atanur wanasema ni sehemu ambayo watu wanapikia, tanuri kwa Kiswahili tunaita, lakini tanur ulama wanasema ni wajhul ardh, uso wa ardhi. Ina maana maji yalipasuka katika ardhi mpaka katika sehemu ambazo watu wakipikia pia zilitoa maji kwa tufani ilivyokuwa. Fartafaat almiyahu ila a'la qimami aljabal, maji yakawa mengi mpaka juu ya vilele vya majabali. Tufani kaanza. Haya yote ni kwa sababu ya kukufuru Mungu mmoja. Mwenyezi Mungu akamwambia waingize ndani ya jahazi, wa ahlaka, na watu wako, familia yako wewe mwenyewe, illa man sabaqa alayhi alqawl, isipokuwa yule ambaye maneno yetu na hukumu yetu imeshatangulia kwamba huyo ataangamia tu miongoni mwa watu wako, basi yeye hatoki. Waman amana, na waingize ndani ya jahazi waliokuamini, hao watu 80. Wama amana maahu illa qalil, na hakuna walioamini isipokuwa watu kidogo tu. Watu wakaingia katika jahazi, wale wanazidi, maji yanaanza kububujika, minas samai wa minal ardh. Mwenyezi Mungu anasema fajarna al-ardha uyunan, ardhi imebadilika yote imekuwa ainun min alma. Faltaqa almau ala amrin qad qudir, iltaqa almaani, maji ya aina mbili zote zimekutana, ala amrin qad qudir, kwa amri ambayo imeshapitishwa na Allah azza wa jalla. Akahusiwa Nabii Nuhu kwanza safari yake ianze na kumtegemea Mwenyezi Mungu na imalizike na kumsifu na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Naam, idha tawakkalta fatawakkal ala Allah, unapotegemea wewe mwanadamu mtegemee Mungu. Wa idha saalta fas'alillah, na ukiomba muombe Mungu. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukiomba msaada kwanza tangulia kwa Mungu kabla ya kila kitu. Waqala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Akasema Nabii Nuh, ingieni katika jahazi hilo, bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu, majriha wa mursaha. Na hiyo bismillahi ndo chombo cha kuliendesha jahazi hilo. Jahazi lilikuwa halina silaha, halina propela, halina tanga, halina kitu chochote ambacho miongoni mwa majahazi ya kawaida, ni jahazi tu, lakini lilikuwa likiendeshwa na kilma bismillah. Tizama bismillah, bismillahi majriha wa mursaha, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Bismillah hii ndo yenye kuipeleka safina na ndo yenye kuitisha nanga, inakwenda kwa bismillah na inatia nanga kwa bismillah, majriha wa mursaha. Inna rabbi la ghafurur rahim, Mwenyezi Mungu Mola wangu ni ghafuru, ni msamehevu, rahim kwa waja wake. Lakini hawa wamechupa mipaka. Wa hiya tajri bihim fi maujin kaljibal, wakipiga bismillahi tu jahazi linawachukua juu ya mawimbi kaljibali. Sasa wote wameingia katika jahazi isipokuwa mtoto mmoja tu wa Nabii Nuh ambaye jina lake alikuwa akiitwa Yam. Katika watu wa Ahlul Kitab wanamuita Kanaan. Huyu aligoma kuingia ndani ya safina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Hud, wanada Nuhu ibnah, Sayyidina Nuhu akamwita mwanawe, kamlingania. Alipomwona kwamba wote wameshaingia ndani ya jahazi isipokuwa yeye ndo kawa isolated, yuko huko peke yake, akamlingania mtoto, ingia ndani ya jahazi.
Mwenyezi Mungu asema wanada Nuhun ibnahu wa kana fi ma'zilin, alikuwa sehemu mbali kidogo na jahazi, akamwambia ya bunai, ewe mwanangu we, irkam maana wala takum ma'al kafirin, njoo uingie nasi ndani ya jahazi, usiwe mmoja katika watu pamoja na watu makafiri, ingia. Qala, mtoto akajibu, saawi ila jabalin yasimuni min alma. Kwani wasiwasi wako nini baba? Hakuna gharka itakayoniandama mimi, mimi nitaokoka na gharka hii tu, kwa sababu kuna jabali moja pale refu naliona. Saawi, nitalikimbilia jabali lile. Saawi ila jabalin yasimuni, litanihifadhi jabali lile, min alma, kutokana na maji haya ya tufani hii. Qala Nuhu akajibu tena akamwambia, mwanangu, la asima alyawm, leo hakuna kuokoka min amri llahi illa man rahim, hakuna kuokoka na amri hii na adhabu hii ya Mwenyezi Mungu isipokuwa wale alowarehemu kuingia ndani ya jahazi hili, hawa ndio watakaookoka, illa man rahim. Mwana akasema, wewe nenda tu, mimi nishaliona jabali hili hapa, tapanda juu ya kilele, hakuna chochote kitakachonisibu. Mwenyezi Mungu anasema wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin. Angalia, Mwenyezi Mungu hakutaka kumwonyesha Nuhu mwanawe hivi hivi macho kwa macho, manake bahari inampiga kwa mawimbi yake. Anasema hala bainahuma almauju, yakaweka mbali mbali baba na mwana, ili baba asione vile anavyoghariki mwanawe. Ikampata ule uchungu wa baba, uchungu wa mwana kwa mzazi. Hala bainahuma almauju lam yurid an yuriya Nuhan masraa ibnihi, hakutaka kumwonyesha miereka ya mawimbi inavyompiga mtoto wake. Akayaambia mawimbi, huli baina alabi wa ibnihi hatta la yara alabu masraa ibnihi, hebu waekeni mbali mbali baba na mwana, asije akaona baba namna mawimbi yanavyomchukua mwanawe. Wahala bainahuma almauju fakana min almughraqin, akawa miongoni mwa watu waloghariki, walozama katika mawimbi ya tufani, maji hayo. Huyo Yamu akaghariki. Nuhu akanadi tena, wanada Nuhu rabbahu faqala rabbi inna ibni min ahli, vipi Mwenyezi Mungu, mtoto wangu yuko wapi? Hajaingia, mawimbi ya bahari yamemchukua, na umeniahidi kwamba niwachukue watu wangu, familia yangu na kila aloniamini. Akasema rabbi inna ibni min ahli, na mwanangu ni mmoja katika watu wangu. Wa inna wa'adaka alhaq, na wewe umeniahidi kwamba watu wangu utawaokoa. Wa anta ahkamul hakimin, pamoja na hayo yote wewe ni mwenye kufanya mambo yako kwa hikma ya hali ya juu. Sasa kwa nini mwanangu kaingia katika gharka wakati umeniahidi kwamba nitaokoka mimi na watu wangu? Na mwanangu ni qitratun min qit'ati lahmi, ni damun min dami, damu ya damu yangu, blood of my blood, mtoto wangu huyu, ya Rabbi, mbona kaangamia? Wa inna wa'adaka alhaq, na ahadi yako ya kweli. Sikiliza jawabu la Mwenyezi Mungu kumjibu Nuhu. Qala ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ewe Nuhu, huyo si mmoja katika watu wako. Vipi mtoto wangu katoka katika sulbi yangu, damu yangu, ya Rabbi, unaniambia sio miongoni mwa watu wangu? Kwa nini? Kwa sababu ghayara manhaj alhaq, kabadilisha ile system ya haki. Baba yake anakwenda huku, yeye anakwenda kushoto, kamkhalif baba yake, baba mtume, mtoto kafir. Sasa laisa min ahlika, huyo si wako, huyo si wako huyo, kwa kuwa mbaya kaamua kumkaidi muumba wake. Sasa angalia, walokuwa wamemwamini Nuhu ni watu ambao hata hawahusiani na yeye kinasaba, lakini akaambiwa hao ni watu wako. Pale mtoto wake alipokuwa hakumwamini, akaambiwa huyu si wako. Sasa mtoto wake mtu anakuwa si wake na asiye wake na kuwa wake kwa sababu ya imani na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kwa kiasi hicho. Sio kwamba baba yangu mimi mtume na mimi nitakuwa mtume, baba yangu mimi shekhe na mimi nitakuwa shekhe. Lazima ufanye kazi kwa ajili ya kujiweka mwenyewe heshima katika hali ya Ulimwenguni hapa fanya kazi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia arwaul amthila. Watu walipokuja kumwombea mwanamke mmoja katika kabila tukufu la Kikuraishi kaiba asikatwe mkono, wakauliza, ya Rasulullah, huyu tunamwombea sisi, innaha sharifa, huyu ni mtoto aliokuwa ni katika kabila tukufu. Bwana Mtume akaghadhibika akasema, waimullah, na apa mimi, lau saraqat Fatimatu binti laqataa Muhammadun yada, kama wizi kaufanya Fatima basi ningemsimamishia sheria ya Mungu. Fatima mwanangu, nyie mnakuja kumwombea mtu mwingine, mwanangu mimi akiiba namsimamishia hadi. Mtume hivi ndivyo alivyokuwa. Kama mtu mbaya, Mtume anaambiwa si wako, japo ni katika usulbi yako na damu yako. Innahu laisa min ahlik, ewe Nuh, huyo hayumo katika watu wako. Innahu amalun ghairu salih, yani innahu amila ghaira salih. Innahu amalun, hiyo ni amali mbaya, ghairu salih, kafanya vitendo viovu. Kwa nini awe pamoja nawe? Kwa nini awe pamoja nao wakati yeye kafanya vile? Fala tasalni tena, Nuh, usiniulize tena ma laisa laka bihi ilm, mambo usiokuwa nayo elimu, hujui kwa nini kafanya, usiulize maswali tena kama hayo. Inni aidhuka, tena mimi nataka uingie katika himaya, an takuna min aljahilin, usije ukawa miongoni mwa watu wajinga. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min alkhasirin. Sema basi ya Rabbi, nimetubu, sitouliza tena maswali kama hayo. Wakaingia katika jahazi, likawa linakata maji, tajri bihim fi maujin kaljibal, linakwenda. Wakasema wanachuoni wa Isri walikaa katika jahazi kwa muda wa siku 150. Ikafika siku ya kuamrisha Mwenyezi Mungu maji kukauka, akanadi Mwenyezi Mungu kaiambia ardhi, wakila ya ardhu bilai maaki wa ya samau aqli'i, ewe ardhi sasa zuia, na mbingu vile vile zuia maji. Waqudiya al-amru wastawat ala aljudi, hukumu ikapita, jahazi likasimama juu ya jabali. Waqila bu'dan lilqaumi dhalimin. Nuhu akamtuma kunguru, akaambia katazame kama ardhi imeshakauka au la. Kunguru akenda, aliona mzoga huko alikokwenda kunguru, ikabidi aangukie mzoga. Hakukumbuka Nuhu kamtuma nini, akaanza kula pale, hakurudi tena kunguru, na yeye alikuwemo katika jahazi. Nuhu akamwapiza kunguru, kaambia na wewe kuanzia leo hutokaa na watu. Tizame kunguru leo, ukipita japo unapeleka mikono kulia na kushoto.